Kuna hizi video pamoja na picha ambazo zinasambaa mitandaoni huko kupitia Twitter, lakini pia kupitia Instagram na Facebook zikimuonesha Diamond Platnumz alikuwa kuna penzi zito au huba zito na miongoni mwa wadada tofauti na Zuchu. Kupitia mitandao ya kijamii huko zimeendelea kutrend na kila mtu akijiuliza la kwake, imekuwaje Diamond amekuwa na mwanamke huyu, na kila mtu alikuwa na mawazo tofauti juu ya haya ambayo yameendelea. Na hizi amezivujisha Mange Kimambi kupitia peji yake ya Instagram, lakini pia kupitia peji yake kwenye app yake huko, watu wengi wakawa na hoji na Mange akawa ameandika mengi sana kuhusiana na kile ambacho Diamond amekifanya na kumwambia kwamba Khadija Kopa amtafute Zuchu amkumbatie na vitu kama, ameandika vingi sana ili mradi tu kwamba Zuchu asiumie au atafute namna ya kuweka sawa. Sasa Diamond amejibu kuhusiana na hizi hapa video. Amesema kwamba alikuwa ni zamani sana na amefunguka ni kwa sababu gani hizo video zinatambaa sasa hivi. Ameandika kwa kusema kwamba nimeona kuna klipu zinasambazwa mitandaoni zinazonihusu. Klipu hizo ni za zamani mwaka 2023 na zina zaidi ya miaka miwili nyuma, na mwanamke huyo pia niliachana naye takriban miaka miwili sasa, lakini pia nilimueleza mwenzangu niliye naye na tukasameheana na kuanza maisha mapya. Mwanamke huyo sasa ameamua kutumia klipu hizo na kuambatanisha na jumbe za uongo kwa lengo la kuni blackmail na kutengeneza fedha. Jambo hilo lishafikishwa katika mamlaka husika na taratibu za kisheria zinafuatwa. Shukran. Hayo ni maneno ya Diamond Platnumz ambayo ameandika kupitia Insta story yake kuhusiana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi mitandaoni. Kila ukipita sehemu utaona ameweka huyo mwanamke, amewekwa na picha Diamond na Zuchu, yani namna fulani hivi kwamba mji umechafukwa sasa, kwamba watu wanamzungumzia Diamond, huyo mwanamke pamoja na Zuchu. Kila mtu anazungumzia la kwake. Kwa namna moja au nyingine, moja kwa moja tafsiri hapa anasema Diamond ni kwamba ni mwaka 2023 ndizo ambazo aliwahi kuwa na mahusiano na mwanamke, lakini pia wakaachana, ni miaka miwili sasa imepita. Baada ya kuachana akamwambia mwenza wake ambaye ni Zuchu, unajua kwamba hivi na hivi na hivi, huyu mwanamke alikuwepo, tuachana na vitu kama hivyo. Ndivyo ambavyo amethibitisha hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Watu wamekuwa wakiambatanisha video za Diamond tofauti tofauti ambazo aliwahi kusema kuhusiana na wanawake. Kuna hii moja aliwahi kufanya Wasafi pale. Aliwahi kusema kwamba mwanamke mimi akinitilafia na mchapa matukio mpaka aondoke mwenyewe. Sasa watu wanazidi kuona kwamba Diamond ni mtu fulani ambaye anachapa tu matukio wanawake, hajali wanawake. Lakini pia kuna hii documentary yao inaitwa Young Famous Africa. Diamond amezungumza mengi sana wakati anafanya hii. Amezungumza kuhusiana na yeye kwamba mwanamke anaona kama ni mtu ambaye anatakiwa enjoy, wafanye starehe tu, sio kwamba yuko naye serious mwanamke. Hivyo yani ni maisha ambayo Diamond anaonekana watu wengi wanamtafsiri hivyo. Hujui labda pengine moyo mwake ukoje, ukiachana na yeye kutafsiriwa hivyo, labda sio ambavyo alivyo, sivyo labda ambavyo alivyo, lakini pia labda ni kuigiza tu kama ambavyo alisema baada ya Young Famous kuonekana na vitu kama hivyo. Wewe una maoni gani kuhusiana na huyu mwanamke? Wengine wamekuwa wakimfananisha eti yeye huyu mwanamke na Zuchu nani mrembo hivyo, kila mtu anaandika la kwake. Andika comment yako hapo uniambie, lakini pia uniambie mawazo yako kwa kile ambacho kimetafsiriwa na watu wengi kuhusiana na Diamond Platnumz kumnyanyasa Zuchu. Unafahamu kwamba Zuchu aliwahi kuvunja vitu nyumbani kwa Diamond kuhusiana na haya mambo ambayo yanaendelea mitandaoni, wanawake na vitu kama hivyo. Zuchu hakufurahishwa akaenda kuvunja vitu. Ni vitu vya kawaida kwa Zuchu. Naambiwa sasa hivi Zuchu amefuta picha zote ambazo aliwahi kupiga na Diamond Platnumz hivi karibuni kwenye harusi ya Jux pamoja na Priscilla. Amezifuta au ameziachieve? Tutakuja kuendelea kuona baadaye. Mimi naitwa D3 mjumbe wa burudani, bonyeza alama nyekundu imeandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kila siku kupata taarifa zetu, lakini pia uwe wa kwanza kupata notification pale ambapo sisi tutaachia taarifa yoyote, ili rahisi kwako kupata ujumbe huu. Asante, endelea kufuatilia Kajenjere TV. Karibu.